Kwa nini kazi imepata, kazi yenyewe inakuwa ni chombo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unatafuta biashara ya kufanya, unataka. Nimesema leo tunazungumza tu habari ya uchumi, si ndio? Na mengine tutaomba na mengine tutaombea. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unatafuta kazi, biashara za kufanya. Mmekaa kama umeolewa na mume wako mkakubaliana, ni kweli ninafikiri tupate kazi ya kufanya ili tuendelee, lakini utashangaa kazi, biashara unakwenda kufanya, unaiandaa vizuri, unakwenda kufanya biashara vizuri, unaanza kwa furaha zote. Ile roho iliyokuwa ikizuia isiponyanyuka kwa mume wako, basi itanyanyuka hata mazingira unayofanyia kazi. Nashangaa ananyanyuka tu mume wako anasema haiwezekani. Mimi nafikiri kazi yetu iache, kwa sababu kama unaanza kuja saa 11 na nusu, 12, hii kazi naona bora ife. Inanyanyuka ile roho. Ukiangalia mambo yanakwenda vizuri, umeshatengeneza watu, umeshatengeneza mitandao, ile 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 ndio inanyanyuka. Kwa hiyo kama uelewi kama ni roho ile ile inanyanyuka, unaweza kushindwa hata namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile nguvu iliyosababisha kuvunja roho ya kwanza ya kutopata kazi itakwenda kuharibu hata yule anayekufitini katika kazi. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ile roho ile ile itakwenda kupigwa. Iliyofungua milango yako ukiwa nyumbani umekaa tu, itakwenda kufungua na milango yako kazini. Itakwenda kufungua na milango yako kwenye kibarua chako. Itakwenda kufungua na milango yako kwenye biashara yako hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kazini katika biashara yako na mtaji unaupata huo mdogo, alafu biashara ina trend, inapendeza. Within a week biashara inaharibika. Utafikiri wateja wameondoka, hata wale walikuwa wamewazoea kuwauzia zile bidhaa zako, mbona hawapo tena? It's the same spirit, ni ile ile inatoka huku inakufuata bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo inakwenda kuvunjwa kwa neno la kinabii. Leo inakwenda kusambaratishwa kwa neno la kinabii. Imefungua huku na kule ikafunguka. Haleluya. Ukatembee na kibali kwa jina la Yesu. Utakapokanyaga pale pale utakalolifanya likawe hivyo. Sema amina. Naposema kitu namshukuru Mungu kinakuwa ni hivyo hivyo. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Nimesimama hapa kama chombo, kama mtumishi wa Mungu, lakini yote nayatoa ni Mungu ndani mwangu. Amen. Mungu amenituma nifungue milango yako, ile ambayo imefungwa ikafunguke. Mungu amenituma hata pale unapofanyia kazi leo pakaboreshwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile aliyekuwa ni mchuki, anakuchukia, atakuwa rafiki yako karibu sana. Sema amina. Sema amina. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kwanza kabisa katika kumiliki na kustawi. Tukisema kumiliki na kustawi, unaweza ukaona ni vitu ambavyo vinafuatana, ni vitu ambavyo vinafanana. Kumiliki na kustawi, maanake kumiliki ni kushika kitu ukakaa nacho kikawa ni cha kwako. Amen. Kustawi ni expand, ni kupanuka. Haleluya. Ni vitu ambavyo vinaelekea kufanana, lakini ikishafikia kustawi maanake ni kusambaa. Sema kusambaa. Kuna mtu ana roho ya kutomiliki, ana roho ya kutomiliki, na hiyo roho ya kutomiliki imetawala sana, imetawala sana. Unaweza ukashika shilingi 30,000 leo mwa mtu aliyekuwa akikudai miaka 10, muda huo akakupigia simu. Unajiuliza, wale siku zote alikuwa amekaa kimya, leo nani kamwambia kama nimepata hela? Umeshakuta leo kitu, yaani unazishika hapo hapo tu, utashangaa kama ni wanne wote wananyanyuka. Vipi, nakumbusha hela yangu leo sitaki, nataka leo nilipe. I said muda mrefu nimekaa, nataka hela yangu leo. I said, yani wote wananyanyuka the same day. Sasa unajiuliza how comes, imetokea wapi?
Nani aliwaambia kama na hela leo? Ni roho zinatembea kuharibu kutomiliki kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumiliki kitu ni kukishika na kukaa nacho, lakini kustawi ni kutawala, ni kusambaa, ni kwenda mbali. Sasa katika kumiliki na kustawi hatutazungumzia uchumi tu, tutaenda kila eneo, tutakwenda hata katika ndoa. Amen. Umempata mume, umiliki na mkastawi. Bwana asifiwe. Maanake kuna vitu ambavyo nakwenda kuvizungumzia, baadhi ya vitu vingi vingi tu ambavyo vitatakiwa vimilikiwe na kustawi kwenye mkono wako. Sema, e Bwana Yesu, mkono wangu ukamiliki na kustawi. Umiliki na kustawi. Umiliki na kustawi. Ninakataa roho ya kutapanya, roho ya kupoteza, roho ya unyang'anyi kwa kile unachonipatia. Chapa makofi mazuri pale. Kuna process au principle. Principle. Tukisema principle kwa Kiswahili kizuri ni kanuni, si ndio? Kuna kanuni ama taratibu za kumiliki na kustawi. Kanuni ya kwanza kati ya kumiliki na kustawi ni upendo. Ni upendo. Jasper ameniambia pamoja na kuombea habari ya fedha na uchumi, niende direct katika maisha yenu, maanake vitu vyote natakiwa mvimiliki ambavyo ni halali kwenu na natakiwa vistawi katika maisha yenu. Kwa hiyo kuna ku enlarge, ku expand, kuna kutanuka katika ibada ya leo. Kwanza kabisa katika kumiliki na kustawi, principle ya kwanza ama tuseme process za kumiliki na kutawala na kumiliki na kustawi ni upendo. Cha kwanza ni upendo. Cha pili kuthamini. Sema kuthamini. Kuthamini. Cha tatu kujiamini. Lakini cha nne ulinzi. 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 Cha tano na mwisho sadaka ama zaka. Bwana pesa. Haleluya. Mungu amekupa ndoa. Kwa yule ambaye amekwisha pata ndoa, nitarudia hata pale baadaye. Ipende ndoa yako, iwe na upendo ndani mwake. Kama ndoa haina upendo, neno miliki na kustawi linakufa. Neno kustawi na kumiliki linakufa. Katika ndoa pakikosa upendo, kumiliki na kustawi kunakufa. Amen. Ukimiliki na ukastawi, manake ndani yake upendo umo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda mwenzio atakuwa kwako na wewe utakuwa kwake, manake utakuwa umemiliki naye amekumiliki, lakini mtakwenda kustawi. Maana ya kustawi, mtatanuka. Haleluya. Mtazaa watoto. Bwana asifiwe. Wataleta wajukuu. Huko ni kuexpand, ni kutanuka na kustawi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukimthamini, lazima utakwenda kumiliki, maana huwezi kumiliki kitu usichokithamini. Haleluya. Kama ukithamini.